Kuna safari moja ndefu sana ambayo tunaenda kuifanya hapa. Niko na Mandonga mtu kazi mwenyewe huku, aka Dangote mwenyewe.
Niambie brother.
Ana kampuni ya wachawi hapa inaitwa Giza. Wewe kampuni gani inaitwa Giza?
Hiyo ni muunganiko wa maneno.
Kuna bwana, huu ni uchawi bwana.
Watoto wangu Isaac nani na
Ndumba.
Hapana bro.
Mtu kazi hapa, tunaanza safari hapa.
Safari bro.
Tokea makao makuu hapa Belton Missouri hapa, tokea hapo nyumbani. Safari hiyo inaelekea wapi mkuu?
Mzee, tunaelekea Virginia on the way to North Carolina. Natakiwa nishushe mzigo Jumatatu asubuhi. Nimepita Kansas, nimepita makao makuu ndugu yangu, nikasema siwezi kupita bila kutia saini kwenye kitabu cha wageni.
Umepita makao makuu.
Kwa hiyo nimesimama kaka, nashukuru. Tutaondoka sasa hivi taratibu, tutafika hapa kesho. Wapo usiku wa manane leo tutafika mbali zaidi huko.
Okay.
Tuna masaa kama 14.
Mimi mwenyewe ndio passenger mwenyewe mkuu.
Wewe ndio passenger, njoo kaka tuone. Njoo tupige story.
Kwa tuko hapa na mkuu wa kazi mwenyewe. Duda lenyewe ndio hilo hapo. Giza Electronics yenyewe hiyo.
Unaelewa kaka? Karibu sana. Kwanza utanisamehe kwa sijui kama nakuchukua passenger.
Asante sana. Hamna tatizo.
Lakini tukifika sehemu tutawaonesha watu.
Wewe usio na wasiwasi. Nilikuwa mwanajeshi kumbuka.
Sawa, tutaonesha watu ili gari jinsi lilivyokuwa Gari nyumba.
Gari nyumba.
Alafu hicho kitu cha chini hapa kinabadilika kinakuwa ofisi. Kwa hiyo save the time. Tukifika tutasafisha vizuri, tutaweka vizuri.
Watu waone microwave mambo ndio tunagonga menu nini.
Tutawafungulia, watu waone microwave, friji kila kitu bwana.
Safi sana. Toka makao makuu Belton Missouri tunaletea mambo.
Kwa hiyo ukiwa tayari tuenzetu.
Mimi hapa ngoja nige tu city belt tuanze safari.
Asa umeshamnani, umeshamwaga mambo.
Nimeshaaga kila kitu hapa, safari iko tayari hiyo.
Haya, Nyanyuke tu juu.
Oh, ngoja nipande hapa juu kabisa. Okay. Tuanze kazi.